Yesu wa kuabudiwa. Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Mwenye nguvu kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Yesu? Nani kama? Ninasema hatuna, hatuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna, hakuna mwingine kama wewe Yesu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe? Mwenye nguvu kama zako wewe? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama? Ninasema hatuna, hatuna mwingine kama wewe Bwana, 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 kweli hatuna, tuna mwingine kama wewe Bwana.
Na Mungu akubariki sana kwa ajili ya wimbo mzuri Rozi pamoja na Nuru. Asante sana kwa namna ambavyo mmetubeba kwa nyimbo hizo nzuri. Nimkaribishe kutuombea tafadhali. Unmute.
Halo.
Hello Kakebwe, tafadhali. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Karibuni kwenye maombi ya alfajiri. Hongereni kwa wale ambao wameamka saa 9:30 na kuendelea na maombi. Basi
Endelea tafadhali.
nitaendelea na maombi ya kuamuru alfajiri hii, na Mungu awe pamoja nasi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, tunakushukuru kwa neema na rehema zako. Asante Mungu hata kwa ajili ya alfajiri hii Bwana. Asante kwa ajili ya majira haya Mungu. Asante Mungu kwa neema yako mfalme wa amani. Tunajua si kwa akili zetu wala kwa uweza wetu, bali ni kwa neema na rehema zako. Tunakushukuru Mungu kwa uweza huu Bwana ambao Mungu umetupa na umeweza kutuamsha salama. Baba, tunakisogelea kiti chako cha rehema na neema. Baba, tukiomba toba, tukiomba rehema, utusamehe na kutuosha kwa damu yako yenye thamani. Mungu, tunakuja mbele zako kwa moyo wa toba, kwa moyo wa rehema. Utusamehe Bwana Yesu. Tunaomba toba kwa ajili ya malango haya ya alfajiri Bwana. Tunaomba utusamehe na kutuosha kwa damu yako takatifu. Tunaomba toba hata kwa ajili ya mahali tulipo. Naomba toba kwa ajili ya kila mmoja mmoja mahali alipo, mazingira alipo Baba, utusamehe na kutuosha. Tutakase kwa damu yako, tutakase Mungu, takasa Mungu mahali tulipo, kila mmoja alipo Mungu, ninaomba toba kwa ajili ya hilo eneo alipo. Naomba toba Mungu kwa ajili ya malango haya ya alfajiri Bwana. Tunaomba toba Mungu kwa ajili ya kila ambacho adui amepanda wakati tumelala kwa siri. Tunaomba toba Bwana kwa ajili ya kila vikao vya kichawi na kiganga Bwana ambavyo vimekaa kwa ajili yetu wakati tumelala Bwana. Tunaomba toba Mungu, Turehemu Mungu, tunaomba toba kwa ajili ya kila adui alilolipanga kwa siri juu yetu. Mungu, tunaomba toba na rehema, ukapate kutusamee. Tusamee Bwana, damu yako yenye thamani Yesu iliyomwagika msalabani ikalipe fidia ya madai yote ya adui Bwana. Kila mahali majina yetu yalikotajwa Bwana, tunaomba rehema, tunaomba toba. Mungu, kila mahali ambako majina ya wapendwa wetu yametajwa Bwana, tunaomba toba, tunaomba rehema Mungu mtakatifu. Kila mahali hata huduma yetu ilipotajwa Bwana, tunaomba toba, tunaomba rehema, ukatusamee Mungu wa rehema, ukatusamee mfalme wa amani, sawasawa na Zaburi ya 51. Mungu turehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Bwana Yesu, tunaomba toba, tunaomba toba kwa ajili ya alfajiri hii ya siku ya leo ya Jumatano. Bwana Mungu ukaturehemu, Mungu ukatusamee, Baba ukatuoshe kwa damu yako yenye thamani, damu yako iliyomwagika msalabani Yesu ikalipe fidia ya kila madai ya adui juu yetu Bwana. Kila dai la adui Mungu alilolipanda ndani mwetu, Mungu kalilipie fidia. Kila magonjwa ambayo adui amepanda ndani mwetu, damu yako yenye thamani ikalipe fidia. Kila vita ambavyo adui amesimama navyo kwa haki mbele zako, kila madai Bwana Yesu ukatulipie fidia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunayamuru malango haya ya asubuhi Bwana mbele yako. Tunaomba Mungu yakawe malango ya amani, yakawe malango ya furaha, yakawe malango ya mafanikio, yakawe malango ya ushindi, yakawe malango ya kukuona katika mwezi huu wa saba. Bwana ni mwezi wa ukamilifu. Tunayaamuru yote ambayo hayajakamilika miezi 6 iliyopita Bwana yakapate kukamilika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu Roho Mtakatifu, tunajiweka mikononi mwako, tunajiweka wakfu asubuhi ya leo Bwana. Tunaomba Mungu ukapate kufungua fahamu zetu, ukapate kufungua Mungu malango na akili zetu za ndani, macho yetu ya rohoni yakapate kukuona wewe, yakapate kukusikia wewe, masikio yetu ya rohoni Bwana ukapate kuyafungua, ukapate kutusaidia Mungu, kile unachoenda kusema na sisi tukapate kukielewa asubuhi ya leo Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Peke yetu Mungu hatuwezi, tunaomba usikivu wa ndani wa kuisikia ile sauti yako Baba, ukaseme nasi kwa ndani, ukaseme nasi Mungu. Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba utulivu, tunaomba umakini, tunaomba neema yako ikatusaidie, maana sisi wenyewe Mungu hatuwezi. Tunakuomba Bwana ukatembee na sisi, tembea nasi asubuhi ya leo, tembea nasi Mungu siku nzima ya leo, tunaikabidhi mikononi mwako Bwana. Kaseme nasi Mungu, tupe neema ya kukuomba wewe, ya kukutegemea wewe, ya kukusikiliza wewe Bwana, maana peke yetu hatuwezi. Baba, tupe neema, tupe neema, tupe neema Bwana, kama uliompa Musa, ya kukusikiliza wewe, ya kukuuliza wewe chochote tunachotaka kukifanya. Tusifanye kwa akili zetu Baba, bali tukakusikilize wewe Roho Mtakatifu. Wewe Roho Mtakatifu ukaseme na sisi, wewe Roho Mtakatifu ukatufundishe, wewe Roho Mtakatifu ukatutafakarishe, wewe Roho Mtakatifu ukatuelekeze njia tunayopaswa kuenenda sawa sawa na Zaburi ya 32 mstari wa 8. Bwana Mungu, tunajifunika wakfu, tunatembea na hiyo Zaburi siku ya leo Bwana, ikawe ni zaburi yetu ya siku ya leo, ikawe ni zaburi yetu ya alfajiri ya leo Bwana Mungu, ukatufundishe, ukatuelekeze njia tunayopaswa kuenenda. Yamkini Mungu tunajiona tuko sahihi, lakini wewe Bwana unatuona tuko tofauti, unatuona tumepotea Bwana. Yamkini tunaliita jina lako, lakini mioyo yetu haimaanishi. Mungu tunaomba utusaidie, Baba tunaomba utusaidie, Baba tunaomba utufundishe, Baba tunaomba utuelekeze. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kuyaachilia malango haya ya alfajiri, yakawe ni malango mema, yakawe ni malango ya ushindi, kila mmoja katika kazi zake, kila mmoja katika uchumi wake, kila mmoja katika afya yake, kila mmoja katika biashara yake, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu katembee nasi, Roho Mtakatifu usituache, Roho Mtakatifu ukatufundishe, ukatupe unyenyekevu, ukatupe kukusikia, ukatupe Mungu kukusikia kwa namna ya tofauti Baba, tunapoelekea kumaliza hata mwezi wa saba Baba, ukatupe kukuona kwa aina ya tofauti, ukawe ni mwezi wa tofauti kabisa Bwana Mungu katika maisha yetu, tukakuone wewe, tukakutolea ushuhuda katika maisha yetu ya kiroho. Mungu tupe kutembea na wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu mtakatifu, kwa unyenyekevu kabisa naendelea kumweka mwalimu wetu wa siku ya leo Baba, ukapate kusema naye Mungu mtakatifu, Ukampe Mungu yale ambayo Bwana umekusudia watoto wako tukayasikie. Mungu, ninamweka wakfu mikononi mwako. Roho Mtakatifu ukaseme naye, Roho Mtakatifu ukaseme naye kwa ndani kile ambacho unatamani watoto wako tukasikie. Ukafungue masikio yetu ya rohoni Bwana, ukampe hekima na maarifa, ukamtumie sawasawa na mapenzi yako. Ninamfunika kwa damu ya Yesu hapo mahali alipo. Roho Mtakatifu ukamtumie Baba, ukamtumie chombo chako, ukamtumie mfalme wa amani, mtumishi wako sawasawa na mapenzi yako Bwana. Mungu, ukatufanye kuwa vyombo vya thamani, vyombo vya thamani Bwana, katika kulisikia neno lako na kuliishi neno lako na kulitenda neno lako Baba. Roho Mtakatifu, sisi wenyewe hatuwezi, tunahitaji neema yako, tunaomba neema yako, tunaomba utusaidie, tunaomba utufunike kwa damu ya Yesu. Tunajifunika na kukomboa Bwana kila kinachotuzunguka, kila tunachoenda kukifanya siku ya leo kwa damu yako yenye thamani. Roho Mtakatifu, ninakabidhi Mungu masaa haya, ninakabidhi Mungu Mtakatifu huduma hii, ninakabidhi Bwana Mtakatifu Baba Mungu Mtakatifu, kae pamoja nasi, anza nasi Mungu katika alfajiri ya leo na siku ya leo nzima Bwana, ukatufunike kwa damu ya Yesu kila mahali tutakapoenda, kila vyombo vya moto tutakavyopanda Yesu, kila barabara tutakazopita, damu yako yenye thamani ikatutangulie, damu yako yenye thamani ikatuokoe, damu yako yenye thamani ikatupiganie, damu yako yenye thamani Yesu ikatulinde, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Roho Mtakatifu kae pamoja nasi, anza nasi ibada hii Bwana, hata ukapate kumaliza nasi. Ondoa kila uzito ndani mwetu, ondoa Mungu kila uzito, kila roho ya usingizi inayosababisha tusisikie neno lako. Roho Mtakatifu tusaidie, Roho Mtakatifu tusaidie. Peke yetu Bwana hatuwezi, peke yetu Roho Mtakatifu hatuwezi, tusaidie Bwana Yesu. Tunaendelea kuyafunika na malango yote Mungu, na makazini kwetu tunakufunika damu ya Yesu ikapate kutangulia, ikapate kututangulia kule mahali Mungu ambako tunapata fedha za uchumi wetu Baba, ukapate kufunika kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu ukatutangulie kila Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mungu, ninamfunika kila mmoja aliyeko kwenye ibada hii Bwana, na hata ambaye hajaamka, Roho Mtakatifu kamuamshe wewe mwenyewe mahali alipo, anayetakiwa kulisikia neno lako mfalme wa amani, litakaloleta mabadiliko katika maisha yake, litakalomvusha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Roho Mtakatifu kamuamshe katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Sante kwa neema na rehema zako Bwana. Sante Mungu wetu mwema, tuendelea kuachilia wachungaji wetu Mungu, wabeba maono wetu mikononi mwako. Roho Mtakatifu, endelea kuwatumia sawasawa na mapenzi yako, endelea kuweka vitu vipya ndani mwao sawasawa na mapenzi yako. Sante Mungu wetu mwema, sante mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai tunaomba na kushukuru na kuamini, amen.
Amen, amen. Na Mungu akubariki sana. Basi nisikie amina za watu ambao wameomba pamoja nasi kwa namna hiyo. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa ajili ya kutuongoza kwa maombi, Dada Vero, umekuwa na maombi mazuri sana.
Amen.
Basi Lozi, karibu kwa wimbo mmoja, wakati Mwalimu Lameck anajiandaa kwa ajili ya kuingia online. Tafadhali, karibu tafadhali.
Amen. Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai, wewe ni Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai, wewe ni Shama Shama. Sema Shama Shama Shama, wewe ni Shama Shama Shama, wewe ni Shama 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 Elohi Elohi Adonai, Shama, Shama, wewe ni Shama, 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 unaweza Shama, Shama, twakuabudu Elohim Adonai, Shama, Shama, sema Yahweh, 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 wewe ni Yahweh, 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 Elohi, Elohi, Adonai, Shama, Shama, wewe ni Shama, Shama, Shama peke yako, Shama, Shama wa kuabudiwa, Elohim Adonai, Shama, Shama, Elohim Adonai, Shama, Shama, wewe ni Shama, Shama, Shama wa kuabudiwa, Shama, Shama mtakatifu, Elohim Adonai, Shama, Shama, sema Yahweh, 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 wewe ni Yahweh, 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 wewe ni Yahweh, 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 Elohi, Elohi, Adonai, Shama, Shama.
Basi Mungu akubariki sana Lozi, asanteni sana kwa nyimbo nzuri. Tunaendelea na somo letu ambalo tunalisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19 kwa habari ya Bwana Mungu akamuuliza Adamu, uko wapi? Ndilo somo ambalo tunatembea nalo, na bahati nzuri ni kwamba tumepita katika siku hizi mbili, na leo hii naona bado Mwalimu Lameck hajaingia online, lakini katika siku hizi mbili tumepita katika somo hilo. Labda tunaweza tukafanya tu reflection chache kwa kile ambacho tumekiona katika sura, katika mafundisho ya Jumatatu, lakini mafundisho ya jana kwa habari ya Mungu akamuuliza Adamu uko wapi? Kama kuna watu wawili watatu wangetamani kushare na sisi kile ambacho walijifunza, na hapa nitaweza tu kuita majina maana tumekuwepo tangu mwanzo, lakini kabla ya kuita majina ningetamani kama kuna mtu angependa ku contribute chochote katika yale ambayo tuliyapita nayo jana na juzi, anaweza kushare pamoja na sisi kile ambacho anahisi kwamba anatamani kukisisitiza kwa habari ya focus yetu tunaiweka wapi, wapi ambako tume lose mpaka tunatafutwa na Mungu, position gani tumeama, vitu gani ambavyo tukivitazama tunaona kabisa vinatuhamisha katika position. Tunaweza kujadili katika maisha tu ya kawaida namna gani ambavyo mtu anakutana na distractions ambazo zinamtoa katika nafasi ambayo Mungu angemhudumia, au distraction ambayo ingemsaidia katika kufika katika hatua fulani. Kwa hiyo hata wakija kumtafuta katika eneo hilo anakuta mtu yule hayupo. Nani ambaye anaweza kuwa na jambo ABC katika yale ambayo tumeyadiscuss kwa siku hizi mbili, ninaweza kukaribisha ili aweze kusema jambo lolote. Labda Lameck atatukuta njiani, tunaendelea. Kuna mtu ana jambo lolote la kushare katika hizi siku mbili ambazo tumejifunza? Please, unaweza kuonyesha mkono wako tukakusikia kile ambacho ungetamani kushare pamoja na sisi kwa habari ya uko wapi, umewekwa wapi, umekaa katika position ipi. Karibu tafadhali.
Women, mbona mnapotea? Nani ambaye anataka kusema kitu nimkaribishe. Whomever wants ambaye anataka kusema neno lolote. Tunapomkosa mwalimu lazima tujifundishe wenyewe. Haya, tulikuwepo wote, karibuni jamani. Nani ana jambo la kushare? Basi nitaanza kuita tu majina nione chochote ambacho umejifunza. Mama Genesis, tufungulie mlango wewe, useme chochote ambacho ume experience kwenye hizi siku mbili. Tafadhali unmute. Haya, Mama Genesis hayuko hewani. Karibu Sabina, useme jambo tukusikie wewe umeona nini kwenye hizi siku mbili ambazo ungetamani kushare na sisi. Unmute please, tukusikie. Sabina na yeye hayuko tayari kuzungumza. Martha, karibu tafadhali, useme kitu gani ume experience 2 days kwenye habari ya uko wapi, tukusikia na wewe una share nini na sisi. Please unmute kama unataka kusema jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Jamani, mimi namshukuru Mungu. Najua nime miss kidogo kwenye session, lakini nimeweza kupata kitu kidogo, lakini kitu kikubwa kwa kweli ambacho nimeweza kujifunza kwenye somo hili kwa kweli nimenipa kujitafakari mimi mwenyewe, kuangalia yani kwenye maisha yangu so far, nikiangalia kiroho, nikiangalia kiuchumi, nikiangalia kifamilia, imenipa kwa kweli kuangalia kwamba niko sehemu gani na ni vitu gani nahitaji kujirekebisha ili niweze kubadilika. Kwa hiyo kwa kweli imekuwa somo zuri na namshukuru Mungu kwamba naamini yani tukiweza kufanyia kazi haya tunayojifunza yatatusaidia kuweza kusonga mbele na kuweza kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Ni hivyo tu kwa machache.
Asante sana, Mungu akubariki sana dada yangu Martha. Kwa hiyo katika eneo hilo pia umeendelea kufanya critical evaluation ya maisha yako na kujua wapi ambako unahitaji kurekebisha. Karibu sana Nai Jacob, ufungue mic tukusikie wewe kwenye these 2 days, what did you learn? Umejifunza kitu gani ambacho ungetamani kushare na sisi? Please unmute tukusikilize. Nai Jacob, unaweza kufungua mic tusikie umejifunza nini kwenye hizi siku mbili. Okay. Nai naye naona hayuko tayari kufungua mic. Lolo, karibu kama unaweza kuzungumza. Kitu gani ambacho ungetamani share na sisi kwenye hizi siku mbili ambazo tumepita na hili somo la uko wapi? Unafikiri kitu gani ungetamani kushare na sisi ambacho umejifunza? Unaweza ukanimute tafadhali, karibu. Haya, sawa. Karibu daktari, useme jambo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante mchungaji na wamama wenzangu. Mimi nilijifunza vitu vichache, lakini kikubwa hasa hasa kwa upande wa jana, alikuwa naongea habari za kutangatanga, ndio nilichokielewa kwamba watu ni kama tunataka maisha yetu, yaani unachoona mwenzio anafanya unaona ni haraka sana na wewe ukifanye, badala ya kukaa chini tukamuuliza Mungu kusudi lake kwenye maisha yetu na tunaendaje, hasa iwe uchumi iwe chochote kile, kwamba tumekuwa watu wa kuigiza sana. Ndio maana unashika hiki unaona hakifai, unashika hiki hakifai, kwa sababu kila mtu Mungu amempa mtihani wake na karatasi lake liko tofauti na jingine.
Na la wengine. Kwa hiyo mtu akiwa rafiki yako haimaanishi kwamba anachokifanya lazima na wewe kiende mbele kama yeye kinavyoenda mbele. Kitu kingine nilijifunza kwamba tunakosa kuvumilia, na hii ni kwa sababu ya imani haba tulionayo. Tukishika kitu yaani dakika hiyo hiyo unataka tayari kiwe kimeshaonekana kama cha mwenzio bila kujua kwamba mwenzio alianza lini, ametumia muda gani, magumu gani amepitia na nini mpaka kufika hapo. Si tukipita tu kwa sababu sio mtihani wetu, mara moja unataka kwamba ulikiona hivyo tayari kitokee hivyo. Kwa hiyo mimi hapa niliona kwamba Mungu atusaidie tuwe na imani katika shughuli. Kwanza kabla ya chochote, tumuombe Mungu atusimamie, atuonyeshe ni kusudi lake katika maisha yetu, ili tufanye kitu ambacho yeye ametuambia tufanye. Hicho kwa kweli inibidi hata na leo ilikuwa ni toba yangu katika kwamba Mungu nisaidie niache kukurupuka. Mi ukurupukaji kwa kweli ni kitu cha ambacho unakuta watu wengi tunakurupuka sana, ndio unakuta mtu na mitaji inakwenda na nini, kwa sababu hujajua Mungu amekupangia nini na ukifanyeje. Yaani hatujamwambia Roho Mtakatifu atuonyeshe tuko wapi na tunapashwa kuendaje. Of course alikuwa anatumia mfano wa Eva na nini, lakini kwa upande wetu tangatanga kwa kweli ni maisha ambayo watu wengi tunayaishi, na tunamuomba Mungu atusaidie tutulie kidogo, atuonyeshe ni wapi tunaelekea. Kwa ufupi ndio nilichojifunza, nadhani na wengine wataendelea kuchangia.
Asante sana sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu akubariki sana. Basi na tena makofi mengi mengi kwa ajili yake, namna ambavyo ametupitisha kwenye kwa ujumla ni roho ya utulivu, roho ya utulivu na kumsikia anakuambia nini nje na kutangatanga. Na hiki ndio kitu ambacho amekisisitiza hapa, ya kwamba kuwa na utulivu na kujisikia kutokea ndani, kujisikia kutokea ndani kwamba Mungu amekuwekea kitu gani, unatakiwa kwenda kwa namna gani, kujisikia kutokea ndani. So hiyo ni big point kabisa, logic kubwa sana ambayo tumeizungumza na kuijadili, eneo la kwamba uko wapi, uko wapi ni kitu cha msingi sana sana. Nikaribishe mtu mwingine kabla ya Nuru, mtu mwingine ambaye ametaka
Mchungaji, nilikuwa sijamalizia na kuomba unisamee.
Oh, yes.
Leo Veronica wakati anaomba amesaiti mstari wa Zaburi 32:8 ambayo inatuambia nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoielekea, nitakushauri na jicho langu likikutazama. Na akasema uwe mstari wetu wa leo. Mimi kwa kweli alivyoutaja huo nimeulinganisha sana na kitu cha jana kwamba Mungu atupe uwezo wa kumsikiliza zaidi Roho Mtakatifu, yaani kwa lolote lile kabla ya kulianza, kama tunamuita na akatufundisha, akatuelekeza, akatuonyesha njia ya kuendea, na anatuahidi kwamba atatutazama na kutushauri kila wakati. Nadhani hicho kitatusaidia sana kupunguza kutangatanga kwetu, kusudi hata akirudi atukute alikotuelekeza kuwa. Ndio hicho tu nitaka kuongeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Asante sana mama, asante sana. Karibu Nuru.
Asante mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kitu cha kwanza nilichojifunza kwenye somo hili la uko wapi, natakiwa kujua kwamba mimi ni nani sehemu niliyopo, lakini pia natakiwa kujua majukumu yangu. Baada ya kujua mimi ni nani, napaswa kujua pia natakiwa kufanya nini nikiwa na utulivu wa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kitu kingine ni kuwa na utoshelevu, Kuridhika na vile ambavyo Mungu ametubarikia kuliko kuishi maisha ya presha kwa kuangalia mtu mwingine au watu wengine wanafanya nini. Tunatakiwa kumwamini Mungu kwamba kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo kama jirani au ndugu yako amefanikiwa mwezi huu hapa, amini Mungu na yeye atakufanikisha kwa majira yake, kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Lakini pia Davelo, kupitia huu mstari wa Zaburi 32:8, wakati tunaendelea kuishi haya maisha ya hapa duniani, tunatakiwa tujue kwamba Yesu ndio mwalimu mkuu. Yaani yeye ndio ana uwezo wa kutufundisha, lakini kutushauri na kutuongoza ni nini tunatakiwa kukifanya ili kusimamia nafasi zetu. Lakini pia tunapoelekea hatima zetu ambazo Mungu ametuandalia, lazima tuwe na moyo wa kukubali mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Tusiharakie vitu vya mbele. Kama Mungu ametupa mwendo wa kutembea kama kinyonga, basi tukubali, kwa sababu kwenye kutembea huko kama kinyonga tujue tunachakatwa. Kuna vitu vingine tunachelewa kuvipata ili Mungu atuandae kuvipokea hivyo ambavyo tunaviendea. Yamkini akitupa kwa haraka tunaweza tukatoka kwenye nafasi ambazo tunatakiwa kusimama. Mungu awabariki.
Asante sana Nuru, bariki sana kwa kutufundisha.
Amina. Amen.
Basi kama kuna mtu mwingine, ninaomba tu nimkaribishe. Kama kuna mtu mwingine, kwa kuwa tukujiandaa kufundisha, ndio maana tunaimarishana tena hapa. Kama kuna mtu mwingine, ninaomba nimkaribishe tafadhali. Kama kuna mtu ana jambo la kushare, ninaomba nimkaribishe. Okay, basi ninaona okay, Lolo mpatikana, karibu rafiki, useme jambo.
Asante mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Mi ningependa tu kujazilishia chotoka kusema dada Nuru kuhusiana majira na nyakati. Nakumbuka pindi nimekuja Marekani ile miaka ya mwanzo, nilikuwa napata changamoto kubwa sana kutoka kwa wazazi wangu, sababu walikuwa nimefika huku, nimeanza kazi kama yani ndo nimeanza upya. Sasa nikawa napitia changamoto, wazazi wangu wakawa wananilinganisha na marafiki zangu ambao nimewaacha Tanzania, kwamba nakumbuka mama, baba, wenzako wamefanya hiki, wenzako wamefanya hiki, wewe mbona hujafanya, wewe mbona hujafanya? Kwa kweli ni kitu ambacho kilinisumbua sana ile miaka miwili mitatu ya mwanzo, na nikawa najiuliza kwamba au labda huu uamuzi wa kuja huku haukuwa sahihi. Na kweli kuna wakati nilikaa nikasema bora ningebaki Tanzania, ningekuwa nimefikia mafanikio, kwa sababu ni watu ambao nilikuwa nao kwenye level moja na wengine nilikuwa yani hata kwa cheo labda nilikuwa nimeshawatangulia. Na kweli nikiangalia marafiki zangu na mafanikio yale upande wa mali zaidi yangu. Lakini nakumbuka mama mwenyewe siku moja alikaa chini akanitumia, kwa sababu kitu kilikuwa kinanisumbua sana. Kwa hiyo ilibidi nirudi kwa mama na baba niwaambie, jamani, yani mnanipa stress, yani huku maisha huku ni magumu, ni mgeni, nimevurugwa na nyinyi mnazidi kunivuruga. Basi nakumbuka siku moja mama alinitumia mstari wa Biblia ni Zaburi 1:3 ambayo inasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Kwa kweli ilibadilisha kila kitu. Kwa hiyo mimi niliweza kuconnect na jana Mwalimu Lameck alivyosema kwamba kila mtu kwenye maisha yani tuko kwenye time zone tofauti. Hata sisi tulioko Marekani, mimi niko Atlanta, sasa hivi ni saa 3:41. Si ajabu kuna mwingine yuko LA ni saa 12:41 jioni. Mwingine labda yuko Central, labda ana majira tofauti. Kwa hiyo nikajiambia nifurahie mafanikio ya wenzangu, lakini pia ni embrace ile time zone ambayo mimi nipo na kumshukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu, Mhubiri 3:1 anasema kwamba Mungu ameweka majira kwa kila jambo na kila ahadi au mafanikio hutimia kwa wakati wake ambao umewekwa. Hivyo usijilinganishe na wengine kwa sababu kila mtu ana majira yake chini ya mpango wa Mungu. Kwa hiyo tangu hapo nikajifunza ku embrace my own time zone, kuweka malengo yangu, kuhakikisha kwamba naweza kuyatimiza kwa wakati ambao Mungu amenipangia na kumshukuru Mungu kwa kidogo au kikubwa ambacho amenijalia. Na ni kitu ambacho jana Mwalimu Lameck niliona aliweza kukipigilia msumari na kikanibariki sana. Asante sana mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Oh, amen, amen, amen. Asante sana, asante sana kwa
Amen.
Amen.
mimi nafikiri ambacho umekizungumza ni kitu kikubwa sana Lolo hapa, kufurahia mafanikio ya wengine na ukisubiria zamu yako. Sasa tulio wengi hapa, hiyo ni spiriti ngumu najua, eh? Ni spiriti ngumu sana ya watu wachache sana ambao wanaweza kucelebrate achievement za watu wengine na wao wakisubiria time zao. Mara nyingi tunafanya tu competition na inakuuma kweli, yani inakuuma mpaka inakuvuruga. Wanasema mpaka nikawa nimevurugwa, jawa na stress ya maisha ya kutosha, na unaingiwa na stress za majirani walionunua gari, waliofanikiwa. Sometimes we need to celebrate other people's achievement, na hiyo ni spirit ya blessings ambayo inakurudia wewe. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho tunatakiwa kukiombea kwenye mioyo ya watu walio wengi, mioyo ya wanawake walio wengi. Mioyo ya wanawake walio wengi, mioyo ya wanawake walio wengi, kwa sababu nafikiri sina statistics vizuri, lakini yawezekana wanaweza kuongoza kwa kufanya competition. Kwa hiyo mioyo ya wanawake walio wengi au watu walio wengi ni muhimu sana kuembrace people's achievement. At the same time wewe mwenyewe ukiendelea kusubiria time zone yako, ili Mungu anapokuja kukubless akukute mahali ulipo ni sahihi. Basi tuna muda kidogo, dakika kidogo sana, na Mwalimu Lameck alipata changamoto kidogo, alikuwa na jambo jingine analiweka vizuri, sasa amelimaliza na amepata fursa ya kuja. Tumruhusu tu kwa muda kidogo aseme na sisi kile ambacho Mungu atakuwa alimpa kwa dakika hizi chache. Mwalimu Lameck, karibu uendelee kwa dakika hizi chache.
Amen. Barikiwe sana mchungaji. Poleni pia jamani kwa changamoto. Nimejoini kwa kuchelewa na dakika ngapi mchungaji hizi tunatumia kama tunaweza tukazifanya?
Dakika 20 tu zitatosha nafikiri.
Okay, sawa, asante. Na mimi nina kipande kimoja kidogo ambacho nafikiri kwa hizi dakika zinaweza zikatosha, alafu nafikiri tutapata siku nyingine ambayo tutakuwa na muda mzuri zaidi. Na hapa tuendelee na hiki kitabu cha Mwanzo, hii sura ya 3 na ule mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Jana tuliangalia mazingira ambayo mtu anaweza akakosekana, hasa kwenye location ya kiroho, kwamba Mungu akajaribu kuangalia kwenye location ya kiroho lakini mtu akakosekana. Lakini mkazo mkubwa ambao nafikiri jana tulitakiwa kuangalia lakini hatukupata muda ni ule mkazo wa neema ya kuanza na kumaliza. Neema ya kuanza na kumaliza, kwamba wengi tunatambua sana kwamba kuna kuanza, lakini kwa kweli kuhusu kumaliza huwa hatutambui zaidi, huwa hatutambui zaidi, na imekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu Namna ambavyo tunajaribu kuchukulia serious tunavyoanza jambo, sio namna ambavyo tunajaribu kuchukua serious pale ambapo tunamaliza. Kwa hiyo ndio maana mwingine unakuta ni rahisi zaidi kuacha. Kwa nini? Kwa sababu kipindi anaanza, alianza kwa influence za nje. Kwa hiyo kipindi anamaliza, anakosa influence za nje za kumaliza, inabidi amalize sasa kwa kukata tamaa. Yani inabidi amalize kwa kukata tamaa kwamba bana, hili jambo liwe hivi, liwe hivi, liwe hivi. Lakini Mungu hafurahishwi sana na namna ambavyo tunamshirikisha. Unajua sisi tunaomba kumshirikisha Mungu, tunaomba tuseme tunaomba, yani sisi mara nyingi tunaomba ni kama kumjulisha Mungu, tunaomba kumjulisha Mungu, lakini hatufanyi kila ambacho tunatakiwa kufanya cha kumuhusisha. Yani ni kama tunamjulisha kwamba Mungu, sasa naanza safari, ninaanza safari, lakini yani ninaanza safari, namna ambavyo ninamaliza wewe unajua. Yani wewe jua tu kama nimeshaanza safari sasa, kati wewe uwe na taarifa hiyo kwamba kwanza sasa hivi nimeanza. So we pray to inform, not to involve. Na kama tunamuinform, kwa hiyo tunahisi kwamba anajua tu kwamba safari ilianza, lakini hatuna uhakika kama tuko au hatupo. Tunaendaje? Yani haituhusu sana kwamba tunaendaje, lakini sisi tunajua tu kwamba bana tumeanza. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi katikati tukiona kwamba ni kama kuna upepo umepita, hatuoni kama yupo, hatuoni kama yupo. Sasa popote unapokuta kuna jina Alfa, popote unapokuta kuna jina Alfa kwenye Biblia, nilikuwa najaribu kuangalia hapa ili nione hiki ninachokiongea kama kitakuwa ni fakti. Kwenye Biblia nafikiri ni fakti. Hiki ni kitu ambacho kimekuja kwenye moyo wangu jana kipindi najaribu kutafakari kuhusiana na hili somo. Najua unatafakari lakini uko katikati ya ubize mkubwa. Kwa hiyo sikujaribu kukagua, ila nilikiona kwamba hiki kitu kipo, kwamba popote unapokuta kuna neno alfa kwenye Biblia, omega lazima iwepo. Popote unapokuta kuna neno alfa kwenye Biblia, omega lazima iwepo. Utanisaidia pia kufanya tu hiyo study ujaribu kuona kama hiki kitu ni kweli, lakini nilisikia sauti inaniambia hivyo kwamba popote unaposikia kuna neno alfa kwenye Biblia, yani alfa yenyewe lazima kuwepo na omega, lazima kuwepo na omega. Kwa hiyo popote unapopata upako wa kuanza, upako wa kuanza lazima uwepo na upako wa kumaliza. Na Mungu hafurahishwi tu na kuwa na tunapomfanya awe ni alfa, tunashindwa kumfanya awe omega. Kwa hiyo yani haijalishi kuna hali ya namna gani, ni lazima tujue kwamba kuna upako wa omega pia ambao tunatakiwa kumaliza nao, upako wa omega. Na tuna enjoy zaidi upako wa alfa kwa sababu upako wa alfa ni mrahisi mno, si ni ile kuanza, yani ile umeanza, haijalishi kwamba umekutana na upepo gani hapo katikati, lakini si umeanza pale katikati. Upepo ukiwa ni mkubwa sana, maana yake hatuoni tena kwamba yupo, hatuoni. Yani sisi haturidhiki na ile imani ya kwamba yupo, tunaridhika na ile imani ya kwamba ni kiasi gani tunafanikiwa, ni kiasi gani. Mfano, unaweza ukaanza kwa kupata faida kubwa kwenye kitu fulani, labda unafanya biashara ukaanza kwa kupata faida ya 500,000 kwa siku. Kwa kweli ni faida unaipata kwa 500,000. Ikija kuminimize, ikija kushuka pale katikati ukapata faida ya 10,000, ile faida ya 10,000 hauoni kama yupo. Bwana Yesu asifiwe. Yani huoni kama yupo. Kwa hiyo ndio maana ni rahisi zaidi ku withdraw kwenye hicho kipindi.
Kwa nini? Kwa sababu hiyo 10,000 wewe unahisi kwamba, yani unahisi sijui ni nani kaileta, yani hauoni tena kama yupo, hauoni kama yupo, pengine kukosa kabisa. Unajua kuna kukosa pia, pengine kukosa kabisa, hauoni kama yupo. Nilikuwa naongea na mtu alinipigia, ni mwanangu mmoja hivi ambaye tuna muda tumepotezana. Sasa amepata changamoto kubwa, na hii changamoto nilikuwa naijua, lakini baadaye alikuja akapotea, nikawa namtafuta, nafikiri alikuja akabadilisha namba, nikawa ninamtafuta karibia kila siku, nilikuwa namtafuta. Ni kama kuna kitu ambacho ndani yangu nilikuwa na nafsi yangu ilikuwa inakitafuta sana, yani ni kama kuna kitu hakiko sawa kwa huyu mtu. Tafuta, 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 tafuta. Jana baada ya morning glory ambayo tuliifanya hapa, nikajaribu tena kuingia, nikasema huyu mtu kwamba hawezi akapatikana. Nikakumbuka niliwahi kuwa na namba ya mama yake, kwa nikampigia mama yake ile asubuhi. Bahati nzuri mama yake akanipokea akiwa hospitalini, alikuwa ameshalazwa, alikuwa anaumwa. Nikawa nimeongea naye nikamuuliza, fulani haonekani, yupo, anaendeleaje? Akasema yupo. Tena bora hata umemtafute, inabidi sasa uje uongee naye kwa sababu kuna changamoto ambayo anaipitia ambayo sio nzuri. Basi kawa naongea naye, yeye alipata changamoto kidogo ya changamoto ya mfumo hivi inakuwa ile sijui ni changamoto ya mfumo wa uzazi. Alidevelop vitu vinaitwa nini hizi, alidevelop vitu vinaitwa fibroid nafikiri, ambazo daktari alimwambia wewe kwa hali hii inabidi ufanyiwe upasuaji, la sivyo hawezi ukaconceive, hawezi ukabeba ujauzito. Hajaolewa, hata kama ukiolewa hauwezi ukabeba ujauzito, lakini pia fibroids walimwambia sio nzuri, zinaweza zikadevelop alafu zikavimba sana, zikasababisha matatizo baadaye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwanzoni kwanza alishtuka sana, alipokea kwa ukubwa mno hilo jambo, akashtuka shtuka sana na likamsumbua. Akamwambia ile tu ishara ya kukusumbua sana hili jambo ni ishara kwamba umelibeba mwenyewe, yaani kuna muda umemweka pembeni Mungu, umelibeba, yaani hauoni njia za kulimaliza kwa sababu umelibeba. Lakini ungekuwa unajua kwamba kuna Mungu, maanake hata kama katika ugumu huu bado ungeamini kwamba anaweza akalifanya. Kwa hiyo akaogopa sana kufanyia operation kwa sababu zilikuwa zimefika stage kubwa. Mimi nikamwambia operation ikiwa ni Mungu ametaka uende kufanya operation, haina shida, wewe nenda kafanye, utatoka ukiwa salama. Basi akawa kwanza akakataa kabisa, akasema mimi baba siwezi nikafanya hiki kitu. Kumwambia sawa, kama unaamini kwamba inaweza ikapona kwa hivi, omba basi, lakini fata kila ambacho Mungu pia anataka ufanye. Akagoma. Baadaye akaja akakubali, akafanya operation. Baada ya kufanya operation ikaenda vizuri, akamaliza. Sasa baada ya operation ile akaambiwa tena kwamba ana shida ya pingili za uti wa mgongo, pingili za uti wa mgongo ambazo baadaye zilikuja zikamletea yani zikawa zinasumbua sana, zinatanuka. Alipoenda tena wakamwambia ili tatizo hakuna namna nyingine isipokuwa kufanya operation. Kwa hiyo akapanic sana, akapanic. Sasa nilipokuwa naongea naye, yani anasema kwamba mimi naona sasa Mungu tu ameniacha, yani pamoja na yote niliwahi kufanya, yote ambayo mimi toka nikiwa mdogo nimekuwa mwaminifu, nimemtumikia Mungu, lakini kwa nini mimi ninapitia haya Mungu? Yani ni kama anafika hatua namlalamikia sana Mungu. Nikamwambia katika hili giza unaloliona hili, katika hili giza lote kubwa hili, Mungu yupo. Yaani hili giza ambalo limekuja kwako, Mungu yupo. Ila kuna mahali ni kwamba we umeamua kutokuwasha taa ndani yako, umeamua kutokuwasha. Na nikamwambia na uniamini, kwa sababu yeye anasema yani sasa imefika hatua mimi nimeogopa hata kuongea na watu ambao tunafahamiana, yani naona kama nimekuwa na matatizo mengi. Nikamwambia niamini, au unaogopa kuongea nao, ikiwepo mimi, unaogopa kuongea na mimi, inaweza kuwa tuna matatizo makubwa kuliko yako. Yaani matatizo yetu tukikusimulia wewe unaweza ukazimia, ila sasa tunaamua kuyabeba kwa sababu kuna Mungu ambaye tuko naye. Kwa hiyo kipindi wewe unaogopa kuongea na sisi kwamba matatizo yako yamekuwa ni makubwa, ya kwetu inawezekana ni makubwa sana, Ila tumetofautiana labda namna ambavyo tunayabeba. Kamwambia mfano, mimi mambo yakiwa ni makubwa, of course, na kuna muda mambo yanakujaga mfululizo, yaani hili halijaisha, kuna jingine umeongezewa, halijaisha hili kuna jingine. Na hii moment nafikiri kila binadamu anayo jamani. Hii moment ambayo kabla hujapumua vizuri umeongezewa, kabla hujalamba glucose vya kutosha kuna jingine limekuja, kuna jingine limekuja. Hii moment sidhani kama kuna mtu anaikwepa. Yaani hii moment kila mtu anayo, anaipitia. Kama hujawahi kuipitia ndugu yangu, basi Bwana akutie nguvu, lakini ipo, ipo kabisa. Sasa mimi nikamwambia moment kama hii sasa mimi nikiipitia mara nyingi, mara nyingi kinachokuja kichwani mwangu ni kwamba sasa ili siwezi, yani kwa mfano akili yangu ikajua sasa ili siwezi kulibeba na nikajua siwezi kwenda nalo popote. Kinachokuja moyoni mwangu ni kwamba sasa wewe Mungu ndio unayajua haya yanavishaje, yanakaaje, unayajua. Mimi siwezi, ila ninachojua kwa sababu niko na wewe na ninachoamini sifa yako kubwa kwamba wewe unajua kwa nini ulianza na mimi katika jambo hili na unatakiwa kumaliza na mimi. Kwa hiyo ninajua ninatoka salama. Kwamba linaishaje sijui, kuna mwimbaji aliimba, ila ninachojua ni kwamba hili jambo litatoka salama. Unaona, hata kama kuna mahali lilinijeruhi likanifikisha hatua ngumu, mimi hiyo sasa sijali sana. Kikubwa ni kwamba niko salama. Akaanza sasa kunisimulia, yani unajua mi baba nafikiri kwenye ukoo wetu kuna watu hivi na hivi. Sasa kumbe alishaipokea na taarifa nyingine za kulogwa, ukoo unalogana na vitu kama hivyo. Nikamwambia sasa hawa watu kama kweli wako serious na kukuloga na uko salama, sidhani userious wao kama ni mzuri. Ninachojua ni kwamba kweli wako serious kuloga, lakini ukweli wameshindwa kukuua. Kwa hiyo katika kukushindwa kukuua, yupo anayekulinda usife, kwa sababu haiwezekani yani wakuloge ili tu hangaike yaishe. Sasa ili iweje? Mchawi kazi yake akitaka kukuloga ni ili ufe. Yani kiukweli ni kwamba lengo ni kufa. Hakunaga mchawi ambaye anakuwa na lengo eti la kwamba anapika chakula ili tu akipike yani kisiive. Yani lengo lake kwa kweli ni ufe. Hawezi akawa serious kukuloga alafu akakubakiza tu yani uwepo uwepo tu sijui na nini. Unajua tunadanganywa, wao wanachotaka wanafurahia wewe uhangaike. Sio tu wewe uhangaike, wanafurahia wewe ufe, kwa sababu si umekuwa tishio kwao. Lakini kwa nini wameshindwa mpaka sasa hivi kukuondoa? Wameshindwa kwa sababu kuna Mungu anayekulinda. Kwa hiyo kama kuna upako wa alfa, ujue kwamba katika umo njiani umo kuna upako wa omega pia. Huo upako wa omega, hebu jaribu umo ndani katikati, jaribu kufurahia kwa kidogo kinachopatikana. Wakati mwingine kisipatikane, kisipopatikana hicho kidogo, wewe upo umepatikana. Kwa hiyo mfurahia hicho hicho kidogo kinachopatikana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mahali ambapo bahari inaweza ikawa bahari wakati haiwezi kachafuka. Niliwahi kukwambia hilo jambo. Haiwezekani. Yaani iwe bahari na haichafuki, basi hayo ni maji ya kwenye bakuli bana. Hata ya kwenye bakuli upepo ukija mzuri kabisa yanachafuka. Yanachafuka vizuri sana. Kwa hiyo hamna namna, yani unaweza ukaenda tu bila hizi challenges. Na kuchafuka kwa bahari ni tabia ya bahari. Yani Mungu ndo aliumba bahari chafuke. Yani sijui unanielewa? Kwa hiyo stiki pale pale, yani usiondoke. Yani kwamba hata kama hiki kitu kimeshindikana, bado nipo Mungu, mimi nipo. Ukinitafuta utanikuta hapa hapa. Akikuita mwanangu, mwanangu fulani, umekaa wapi? Mwambie niko hapa hapa. Mwanangu Aidi ni uko, nimwambie niko hapa hapa na kungojea. Kwa kweli mambo ni magumu, ila nimesimama hapa hapa, sijaondoka na kungojea. Kwa nini? Kwa sababu ninajua ya kwamba hapa nilipofika sasa, nikishatoka tu nimepotea, kwa sababu kama sina uwezo wa kuona wakati nilianza nikiwa naona, sasa hivi sioni, alafu nitoke kwa kupapasa, ninakoelekea ni wapi? Ninakoelekea ni kuanguka, nasimama hapa hapa. Unaona, ningekuwa na uwezo wa kuona vizuri, lakini kama mambo yamechanganya, imekuwa ni giza, simama hapo hapo. Simama kwanza. Labda kama utasikia nakwambia mwanangu, twende huku, kwa sauti yake ondoka naye. Lakini kama mambo yamechanganya, usikimbie kwa kuchanganyikiwa. Bora kutembea ukiwa unajiamini kuliko kukimbia ukiwa umechanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana haja na wewe, ana haja na wewe. Kwa hiyo kuchafuka kwa bahari ni tabia ya bahari kabisa. Alafu Mungu anafurahishwa anafurahishwa na bahari kuchafuka. Unaona, kwa sababu anaona maajabu ya uumbaji wake yanatimilika. Yanatimilika vizuri. Kwa hiyo ukiwa baharini usiwe kama wale wanafunzi kumlalamikia tena kwamba Mungu si kitu kwako, mimi naangamia. Anawaangalia anasema, jamani, kwani mna shida gani ninyi?
Akakemea bahari na pepo, pakawepo na shwari kuu, pakawepo na shwari kuu. Lakini yeye hakushtuka kwa sababu anajua bahari ndivyo ilivyoumbwa hivi, ilivyoumbwa hivi. Yani it's like mtu umeolewa na mtu alafu siku amekasirika, unaanza kushangaa, hivi kumbe ana hasira hasa, unataka afanyeje? Yani kama Mungu tu mwenyewe ana hasira, huyu sembuse na huyu mwanadamu ambaye anapiga kande kabisa na ugali. Biblia inasema kwamba Mungu anakasirika mpaka hasira yake ina moshi unamtoka puani. Imagine Mungu, yani moshi unamtoka puani kwa hasira. Na sisi wapiga chapati ni kawaida, yani ndivyo tulivyoumbwa. Kwa hiyo hiyo isikupe shida sana, isikupe shida. Hebu relax, alafu angalia namna ya kusurvive kwenye hasira hiyo. Amepata hasira, angalia namna ya kusurvive kwenye hasira. Kama unaweza kujishusha kabla kofi halijaja, shuka. Usiendelee kuongea sasa, si umejua tayari mwamba amekasirika. Shuka tu, mwambie baba, hebu naomba hili jambo jamani lisifike huko kwanza. Ili ajue kwamba kumbe amegundua kama nimekasirika. Kwa hiyo tusiishi maisha ya assumption. Hakuna hayo maisha ambayo sisi tunayawaza, hayapo. Yaani huwezi ukaanza kwa spidi ya 100 alafu kaenda hivyo hivyo. Hata kama una gari zuri namna gani, njiani pia kuna mabumps, njiani pia kuna vitu. Hata unajua kuna barabara, njiani pia kuna road traffic sign, kuna alama za barabarani. Na kuna barabara ambazo hazina alama za barabarani za kuwekwa na matrafiki na watu wa usalama barabarani, hazipo. Lakini barabara yenyewe tu ina alama tosha. Yaani barabara yenyewe haina alama za matrafiki, lakini jichanganye uendeshe kwa speed uone moto kama unafika unakoenda. Kwa barabara yenyewe tu inakwambia slow down, yani nenda taratibu. Yaani ukiisha ona tu hivyo inakwambia nenda taratibu. Kwa hiyo ni kawaida, huwezi ukaenda kwa spidi ile ile uliyoanza ukamaliza kwa spidi ile ile. Kuna wakati kwa kweli ulianza vizuri, lakini kuna wakati hapo katikati umekuja kuona kwamba kuna vitu vimetokea. Na Biblia inasema kwamba endelea kwenda mbele tu, usiondoke kabla hujaushuhudia upako wa Omega. Kwa nini? Upako wa Omega unakuja kwa ajili ya kukusaidia wewe na kukuweka sawa, kukuweka sawa. Kwa hiyo neema ya Mungu itusaidie zaidi ili kusudi tuweze kujua kwamba kama alianza na sisi kama Alfa, ni lazima amalize na sisi kama Omega. Na akimaliza na sisi kama Omega, kuna utukufu, kuna ushindi, yani kuna kufutwa machozi pia, lakini pia kuna kutiwa moyo na kumaliza watu wakiwa wenye nguvu sana. Mungu akubariki sana kwa hizi dakika chache ambazo tumekuwepo pamoja mahali hapa. Naamini kuna kitu ambacho Mungu amekupa na nimshukuru Mungu. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya rehema zako, kwa ajili ya nguvu zako na kwa ajili ya uweza wako. Pokea sifa na tukufu Mungu wangu wa mbinguni, kwa sababu ni mwaminifu. Unaandaa kila ambacho tunaweza kukibeba kwa wakati. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema sana. Tunajua ya kwamba kuna mambo mengi yanapita hapa katikati katika ubinadamu wetu, lakini Mungu unaelewa ya kwamba tunakuhitaji wewe, tunakutumaini wewe, tunalitumaini jina lako na nguvu zako. Neema yako mfalme amani inatosha sana kwenye maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukuu wako mfalme amani ni wa ajabu sana kwa idadi yetu na kwa majina yetu. E Bwana, tunakutukuza, tunaliinua jina lako na kulibariki kwa ajili ya uzuri wako na kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya neema yako mfalme amani iliyokuu sana. Ulianza nasi katika baadhi ya mambo, umalize nasi e Bwana, katika biashara, katika ndoa, katika kazi na katika jambo lolote. Mungu wetu wa mbinguni, tunaamini ya kwamba wewe upo mahali hapo, upo mahali hapo. Mungu kamalize na sisi. Kuchafuka kwa bahari, mfalme wa amani, kusitufanye tusikuone wewe, bali kutufanye tuone tu ya kwamba ni tabia ya bahari ndivyo ulivyoiumba iweze kuchafuka wakati mwingine, kwa utukufu wako na jina lako. Misimu mbalimbali katika maisha yetu, mfalme wa amani, ni ya kawaida. Kuna msimu wa mvua na msimu wa ukame. Mungu, yote ni misimu na yote umeitengeneza kwa ajili ya kusudi maalum. Tusione ya kwamba umetuacha kwa sababu umekuja msimu wa ukame, bali tuone ya kwamba ni msimu tu utapita, hautadumu siku zote. E Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, damu yako ya thamani mfalme amani ikazidi kudhihirika na nguvu zako mfalme amani zikazidi kuwa pamoja nasi e Mungu, ukituimarisha na kuzungumza nasi. Sauti yako mfalme amani ikasikike katika masikio yetu ikisema, njia ni hii, muweze kuifuata, kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya haya yote, maana wewe ni mwaminifu. Tunaomba tukiamini, amen, amen, amen. Mungu akubariki sana.
Amen, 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 amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana Mwalimu Lameck.
Amen.
Nimepokea utume wa ujumbe wa neno la Mungu kwa baraka nyingi.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana kwa nimependa hii sentence, never inform God but involve God. Ni kitu kikubwa sana. Usimtaarifu Mungu, usimtaarifu Mungu, uende na Mungu, uende na Mungu katika kila hatua, katika kila hatua uende na Mungu ili alfa yako iweze kukupeleka omega iliyo sahihi. Ni kitu kikubwa sana jamani, naomba mkipokea hicho kitu, ni kikubwa vibaya mno, kitatusaidia. Ndio maana Musa alisema uso wako usipokwenda pamoja na sisi usitutoe hapa. Pamoja na sisi, hakumwambia tu tuende. Usipokwenda pamoja, maanake hatua kwa hatua, usitutoe mahali hapa. Sasa kama Mungu asingeenda pamoja nao, maanake wale jamaa wangepiga kambi kwenye ule mlima pale, wasingeondoka. Kuna mtu hapa ikitokea safari imegairishwa, unachanganyikiwa kabisa, wala upate fursa kumuuliza hivi, Mungu, kwa nini kitu kimegoma kufanyika? Akitokea jambo ulikuwa umeshaliwaza, umeshaweka energy, umeshaweka nguvu zote, unatamani litokea, alafu likakataa kutokea, likakataa kutokea, na Mungu mwenyewe unamsusia. Sema Mungu nilikwambia, lakini Musa alifanya maombi mazuri sana. Kwa hiyo kuna wakati ambako Mungu anatazama anasema, hii ngoma nikiruhusu kwenda hii itaishia njiani, kwa sababu palipo na mwanzo pana mwisho, palipo na alfa pana omega kabisa. Kwa hiyo ninawaomba watumishi wa Mungu. Na kitu kingine kweli, Lameck, watu wakitembea wakianzisha jambo wanaweza kuanza na Mungu, wakamwita mchungaji, fungua biashara, ukaenda pale ukafungua, mwaga maji ya baraka, ombea hilo eneo, maliza. Baada ya hapo wakikwambia mchungaji, kwa heri na Mungu wako ondoka naye. Baada ya hapo kitakachoendelea kwenye maisha ya watu ni wao na vitu vingine. Utasikia ibada kwenye hiyo nyumba, utasikia tena sala kwenye hiyo biashara, hautamtukuza Mungu kwa biashara hiyo, utajiendesha tu mwenyewe. At the end utakapoishia itajulikana. Kwa hiyo ninawaomba tujifunze kuanza na Mungu na kutembea na Mungu katika kila hatua, ili yeye mwenyewe apate kutusaidia kufika kwenye omega iliyo njema. Nimejifunza jambo hili kwa baadhi ya watu ambao nimekuwa nikiwahudumia kwenye maisha yangu, ambao tuliwahi kuanza jambo pamoja kabisa from the beginning. Anakwambia mchungaji, ninaanza jambo hili from the beginning, mnatembea kwa maombi, mnatembea kwa maombi, na namwambiaga mpaka tuone mwisho wa lile jambo. Kwa hiyo hakikisha all the time we pray, all the time we give sadaka, all the time we talk with God kwa habari ya hilo jambo mpaka tuone mwisho wake. Na tukitembeaga hivyo mara nyingi unaonaga vitu vinafika mwisho. Kwa hiyo ninawaomba watumishi wa Mungu tuwe na hiyo tabia ya kuanzisha jambo na Mungu, kutembea naye katika ile jambo na kufika mwisho. Tumeona huduma nyingi zinaanza, kuna huduma nyingi zinaanza, mnaanza kwa energy kubwa, mnafika njiani mnachoka, na ni huduma, kumbuka, just imagine, ni huduma hiyo, yaani Lameck, hiyo ni huduma na umeshachoka. Mwisho wake sasa, mnapokuja huduma kuharibika, hakuna anayemwaga mwenzake. At the end huduma ishapotea kabisa kabisa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mnaweza kuanza, lakini mtaendaje mpaka mwisho? We never involve God. Kuna sharika zinaanza very strong, sharika zinaanza na majina mazuri, mwishowe hujui hata zimeishia wapi. Kuna vitu vingi sana, kuna vitu vingi sana. Nawaomba, ni kama ambavyo mwanamke anatembea na mtoto wake mpaka anapokuwa mzee, ndivyo ambavyo Mungu anatamani kutembea na sisi tangu tunapokuwa zero to hila to hila mpaka ambako tunafika kwenye eneo la kuwa watu wa maana. Kwa hiyo ninawaomba tena wanawake waombaji, watumishi wa Mungu, hizi platform mimi napenda sana kuona platform hizi za maombi ya alfajiri tusifanye kama fashion, tufanye kwa sababu tunahitaji kutembea na Mungu. Na mimi nachukia sana mtu ambaye anapenda tu yeye ahudumiwe ahudumiwe tu, anapenda tu yeye aonekana ametokea, lakini he's not growing. I don't like that kwa kweli, he's not growing. Haina maana yoyote kujionesha kwamba uko Pamoja na watu, kumbe hautembei na watu. Yaani uko pamoja na Mungu lakini hutembei na Mungu. Unaonyesha kabisa mimi niko pamoja na Mungu bwana. Mimi niko pamoja na yeye, lakini hutembei na Mungu. No, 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 no. Katika kila hatua hakikisha watu ulionao unatembea nao. Kama ni wewe ni mwana maombi, nataka uombe. I need people to pray. Kabisa kabisa kutoka moyoni. Na I declare this openly, mbaki wawili, abaki mmoja, nataka watu waombe. Hii habari ya mtu anaingia kwenye kipindi ana mute na lala zake, hapana, haina mantiki yoyote. You need to pray. Nataka uombe. Utaki kuomba upige usingizi, julikana umelala. Ujifunze. Hili sali moja la mtu labda yuko Bukoba huko tunamkurupusha, anafanya huku na huku, tunamwambia, tunamshurutisha ingia uhudumie watu. We need you people to learn. Kwa hiyo naomba pia na hii mchungaji, yani mtumishi wa Mungu Lameck, tuendelee kuwasihi watu ambao tunawahudumia tutembee na Mungu that way. Apart from that, tutakuwa tunaonekana tunaenda, kumbe tumesimama. Ushai kuona umepanda gari, miti inakimbia kuliko gari? Yaani ushaona kwenye dirisha miti huwa inakimbia kuliko gari, lakini kumbe miti imesimama bwana. Mimi zamani nikaa nasema mbona kama miti inakimbia sana, kwa nini tusingepanda miti tukaacha gari? Maana miti inakimbia sana, bahati mbaya sana inakimbiaga kurudi nyuma. Hiyo ndio shida. Ingekuwa inakimbia kwenda mbele, tungekuwa tunapanda miti tunaachana na gari, maana miti inakimbia sana. Sasa kuna watu ambao unafikiri mnaenda, kumbe mmesimama yani. Yaani mmesimama vizuri na pozi imeweka na soda na Pepsi mnakunywa. Mmesimama kabisa, hana habari na safari. Kwa hiyo the Family of Praying Women, na I'm calling this, naona wito, naona mzigo ndani yangu. Leo siku kama sikuanza vizuri sana. Natamani kuona watu tunatembea vizuri. Maombi ya saa 9 sio maombi ya kuombewa, ni maombi ya kuomba. Ni maombi ya kuomba. Ninaomba tuombe. Si kila mmoja anaweza kuunmute, lakini what if wote tukimute? Manake utahitaji Beatus msikie anaomba au Nuru anaimba au nani. I need people to pray. Ile ni ya watu kuomba saa 9 mpaka saa 10. Saa 10 tunaanza kusikilizana kwa utaratibu wa kusikilizana na nini na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo nahitaji kuona vinaenda kama moyo wetu ambavyo ulianzisha jambo hili liende. Kwa hiyo hii ya Alpha na Omega, I really like it. Na Mungu anisaidie. Na mimi nilikuwa na tafakari ya kwangu haya. Kuna vitu ambavyo nakuta nilivianzisha lakini havijafika mwisho. Najiuliza why? Kwa nini havifiki? Kwa nini au naenda mwenyewe vipi? Naenda mwenyewe. Sikuanza na Mungu, nimeanza na Mungu lakini nimeacha naye njiani, au nimetembea speed nimemwacha nyuma. Kwa sababu kuna wakati mwingine yeye anaweza kukuambia slow down. Ushakuona kwenye barabara kuna wale anakuambia tembea speed 100. Kuna wakati anakuambia hapa ni 20. Alafu unaenda 100 mzee. Kumbe kuna wakati tunaongeza speed, kumbe yeye anakuambia slow down, slow down, slow down. Nafikiri natoa wito alfajiri ya leo, kila mtu ambaye anapata neema. Jambo la kwanza, usiingie kwenye kipindi kama uombi, kama kweli unalala, isiwe tabia yako, lakini inawezekana inatokea mara moja mbili tatu, isiwe tabia yako. Tutembee pamoja na Mungu atatusaidia. Kwa kushauri, unataka kusema kitu kabla sijafunga? Karibu tafadhali.
Amen, mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa maelekezo, na mimi nitaka kusema kidogo hapo. Mwalimu Lameck, tunashukuru kwa of course unafundisha uhalisia mwalimu, yani ni reality, vitu unavyofundisha unatufundisha kulingana na maisha yetu ya kila siku. Labda niseme maisha yangu, nisije nikakompea na wengine, labda wengine hawako vile, lakini vitu vingine vinafanyika kwa sababu ya mazingira of course yaliyotuzunguka labda na yani tunahitaji haraka haraka kuliko kusubiri, kuwa na subira ile kwamba penye alfa kuna omega. Hivyo vitu hatuviangalii sisi, tunaangalia ile kuanza kumaliza, yani naona kama hatuifikirii sana, na tunaangalia mbali, yani tunataka yani sijui kumzidi Mungu vile alivyofanya. Mimi nilichokuwa nataka kusema hapa ni kwamba Mungu tu aendelee kutusaidia na tuendelee kumshirikisha ili atupe uelewa. Yaani hapa kikubwa ni uelewa na imani iliyotimilifu, kuamini kwamba yeye Mungu anaanzisha na kumaliza, kwamba kazi aliyoianzisha hawezi kuiachia njiani. Mungu aendelee kusaidia ili haya mafundisho yasiharibike bure. Sisi tuwe mfano, yani Jana kuna vitu vilikuwa vinaongelewa mpaka mimi mwenyewe nikawa najiuliza, nasema Mungu wangu, yani kumbe iko hivi, kumbe mwalimu anaongea hiki azifu, yani he's talking with me, yani kama vile ananijua, amejua maisha yangu labda nilikopita na hivyo na hivyo. Kwa hiyo kuna vitu navitamani kutokana na mazingira au uhitaji tulionao, yani tunafikiri kwamba tuna solve, kumbe ndipo tunapoongeza matatizo. Unaweza ukaona kampuni kweli kabisa ushawishi ni mwingi, inakuja na unahisi ukiweka mtaji wako unaweza ukatoka. Ukishaweka mtaji wako kule, I say, yani unalia machozi. Of course nimeiongea hii kwa sababu iliwahi nikuta kipindi fulani nimejoin that company, lakini kilichonifanya ni join ni yale mazingira ya kibiashara. Nimeingia mjini, nimezoea kufanya fanya biashara zangu ndogo ndogo, nimeingia sehemu nyingine, yani sijasoma mazingira, sina mtu wa kusimamia kitu changu na nini, nikasema no, kama hii ni online marketing I can do it. Kumbe unaingia unaingiza mtaji mrefu, mwisho wa siku unaambiwa kalete watu watatu, kalete watu wanne, yani hey, una collapse. Kwa hiyo nafikiri ni pressure ya mazingira na maisha kwa ujumla, lakini at the end of the day nilikuja kukaa yani kama miezi 5 baadaye, yani nimeshapoteza hela, yani kwanza huo muda wa kutafuta watu siuoni, yani vitu vyenyewe kama sivielewi. Nikasema kumbe nishaharibu hela. Kwa hiyo nafikiri tunaharibikiwa pale baada ya kuwa tumepata changamoto. Kwa hiyo Mungu atuwezeshe. Tangu ile wakati yani nimeacha huo ujinga na niliacha, nilijifunza. Kwa hiyo tunajifunza kutokana na makosa, lakini of course tusiyaendekeze makosa. Jambo la pili, mchungaji, kuna sehemu tuna wakati mwingine hii ya ku unmute, yani kuna vitu wakati mwingine mtu anakuwa nataka kuomba labda hataki visikike au hataki kufanyaje. Kuona yenyewe nafikiri hii itakuwa ni mazingira ya mtu anachotaka kukiomba kwa wakati huo wa usiku, lakini nafikiri kwa sababu ni ya maombi ya kuvunja, maombi ya vita, tutafanya. Au mwingine unakuta kuna watu ndani, sisi tunaoishi nyumba za watu, kuna masharti kwamba usiongee, yani usipigepige kelele kutokana na mazingira mahali ulipo. Kuna watu, Mungu atusaidie, unaweza ukaingia kuomba, kumbe Roho Mtakatifu wakati huo huo anakutumia, kwa hiyo unaweza ukalipuka ukaharibu pia. Ya vyote hivyo ni vyema, lakini naamini tunaomba na tuko pamoja, na Mungu atutie nguvu, atusaidie. Mungu awabariki. Mimi nawapenda na wamisi.
Asante jamani, Mungu akubariki sana. Makofi mengi mengi. I like the reason ambazo umezitoa ni nzuri, lakini mimi mara nyingi huwa nikiomba huwa nasikiaga uzito. Kuna wakati ambako nikisikia uzito najua wingu haliko poa hapa. Yaani mimi kuna kitu nakisikia ndani yangu na ninajua kabisa variations za mazingira mbalimbali zilivyo, dada Kokshaba, lakini kuna wakati nasikia kabisa ndani yangu kwamba no, hapa I'm not praying with the people, I'm alone, niko peke yangu. Kuna wakati nasikia kabisa kuna wingu nakuwa nalifeel, yaani tuko online lakini kuna nguvu mimi nakuwa naisikia kwa sababu always ninakuwa pamoja na hii ibada ya maombi haya. Kwa hiyo nirudie kusema, ukiwa na kweli hauko katika kategori yoyote, usiache kutembea kwa kuunmute, kwa sababu kuna mwingine anaweza kuomba tu vizuri, yuko kwenye nyumba yake hana shida, lakini so long as uko kwenye kategori na unatembea, yani mimi nitasikia tu, nitaona kabisa wingu hili la saa 9 lina kitu, wingu hili hili hapana, hili limegoma hili. Manake ushai kuona hata kwenye ibada, unaingia kwenye ibada mnapiga mziki havikipigiki, eh? Piga wimbo hauimbiki, yani omba na nini, uoni chochote kinaenda, jua kwamba kuna kitu hakijakaa vizuri. So today it was not okay. Leo kuna kitu hakikukaa vizuri, na kama mme experience, I really muted it, nikamuuliza Mungu, nikaomba sasa, nikaomba peke yangu, namuuliza Mungu, what's happening, what's happening, what's happening, what's happening? Kwa hiyo nikakaa naomba mwenyewe kuhitaji kuona revelation ya kitu kinatokea. So today it was not okay kabisa. Lakini kama una changamoto ya namna hiyo na nini, wala there is no problem jamani, there is no problem. Ila the issue nahitaji kusikia ndani yangu, nitajua tu kwamba kuna watu wanatembea katika maombi ya usiku wa saa 9, saa 9 mpaka saa 10. Let us take it serious, wale ambao mnapata neema na fursa ya kuwa online. Na usijiunge tu alafu ukalala, utakuwa unatufunga katika ulimwengu wa roho, kwa sababu tumeshapatana kuomba. Yaani ukiingia mtu alafu ukalala, unakuwa unatufunga sisi wengine huko ambao tunakuwa tunatembea. Lakini hata ukimute alafu ukawa unaomba, sisi huku tunaisikia nguvu kabisa. Umeelewa?
Umeeleweka watu wa Mungu? Eh, haya nione walionielewa sasa.
Amen, mchungaji. Amen.
Walionielewa. Yes. Msitufunge yani, msitufunge. Ni wingu la patano, ni wingu la patano. That's how the spirit inavyokwenda, ni wingu la patano. Kwa hiyo kama anaingia mtu anafunga in that way, maanake kuna vitu havisogei, kuna vitu havisogei. Kwa hiyo ninawaomba tutembee kwa namna hiyo, wingu liwe wazi, maana ni patano ya pamoja. Basi Mungu awabariki sana. Lameki, pole sana kwa ratiba ambayo umekuwa nayo. God bless you kwa mafundisho mazuri. Amesema Kokushaba hapa, reality ya maisha na nguvu ya Mungu ndani yetu vinakinzana sana. Hiyo reality ya maisha ndo kawaida ya ulimwengu na ndo utu wenyewe, ndo utu wenyewe, nguvu ya nafsi na nguvu ya roho ndani ya mtu ndo vitu ambavyo mara nyingi vinapambana. Biblia inasema kwamba mwili hushindana pamoja na roho. Sasa hapo ndo tunahitaji utulivu, ndo tunahitaji kuzikana nafsi, ndo tunahitaji kumsikiliza Mungu, ndo tunahitaji hekima ya kuendea mambo, ndo tunahitaji kutokukurupuka au kutoyakimbilia maisha. Amesema Lolo hapa, wazazi wanamtia pressure, mbona unakuwa maskini, mbona utoboi, mbona tunajua Wamarekani mna hela, wewe unaonekana huko umeenda kufanya nini au unazuri. Yaani kuna maneno mengi. Usipokuwa na huo utulivu, unajikuta kila kitu kinaharibika. Mimi nawaombea tu kwa Mungu, neema ya kumsikia Mungu ni ya thamani kuliko makelele ya watu na life challenges ambazo tunakutana nazo katika maisha yetu ya kiroho. Ninawatakia siku ya baraka, nawatakia neema ya Mungu wafunike. Kesho on time saa 9 kamili tuko na nusu tuko online kwa ajili ya maombi mpaka saa 11 kamili. Na tuombe. Mungu uishie daima na milele, pokea heshima na mamlaka, enzi na kibali kwa ajili ya watu hawa. Ninawabariki na kuwainua madhabahuni kwako kwa ajili ya siku njema. Uwalinde wanaoenda kulala na uwabariki wanaoanza siku kwa utukufu wa jina lako Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama Mshana ambaye alipata operation jana ya kidole ambacho alimfanyia upasuaji wa kuunganisha mifupa na kumfunga nyaya kwenye mifupa yake iliyopata ajali, na leo naona yuko online, maanake amepata nafasi ya kushare, ya kuwa pamoja na sisi. Leo sitamkaribisha kuzungumza, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili yake, na Mungu aendelee kukuponya majeraha yako. Ukipata nafasi ya kumpigia na kumpa pole na kuomba naye, utakuwa umefanya jambo la baraka sana. Basi pokeeni baraka za Bwana, na Mungu akubariki, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili na akuinulie uso wake, akupe amani yake. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Na tuseme sala ya neema wote kwa pamoja.
Amen. Amen.
Neema.
Amen.
Ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba
na ushirika wa
Mungu Baba
na Roho
Roho
na ushirika wa Roho Mtakatifu
Mtakatifu kae nasi sote.
Mtakatifu.
kae nasi sote sasa na hata milele.
Amen.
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 Mungu awabariki sana jamani, muwe na siku njema na usiku mwema, nendeni kwa amani ya Bwana. Amen.